Alright, tukiwa tumeishia pale ambapo Momo akawa analopoka maneno kadhaa kadha kuhusiana na rafiki yake Prince hadi baba mkwe akawa anashangaa, wai mbona hivi? Umeona? Ila baba mkwe mwisho wa siku akasema, nisikilizeni, naona vijana hamko serious na hili jambo, na mimi siwezi kufanya jambo lolote kipindi nyinyi wenyewe hamko serious. Kwa hiyo mimi ninachokitaka, naomba muondoke, na mkishaondoka mrudi kwa siku nyingine mkishajipanga ipasavyo. Kuanzia leo hapa mimi sitaki kuwaona kabisa na nahitaji muondoke. Basi kweli Tamshenga alikuwa anataka kutia neno, lakini alizuiliwa na baba mkwe na kisha akafukuzwa. Upande wa pili huku tunamwona mjomba akiwa na yule binti ambaye alikutana naye gengeni, inamaanisha ya kwamba baba mjomba kashawini na binti kamuingiza magetoni, lakini mjomba yake Ansi na hayuko. Hii katika ile kuangalia hivi na hivi, wanataka kuanza yale mambo yetu, kumbe mjomba anaota bwana, anataka kumpiga busu mjomba wake. Mjomba wake akasema nini? Piga busu mimi? Akamwasha zinga bao. E bwana, mjomba pale akawa anamwangalia na kuangalia mafuta yake, je, hapo yale aliokuwa anayaota? Ila kiukweli mjomba anakula vibao vya mjomba wake mara kadhaa na mara nyingi sana. Baada ya pale mjomba akamwangalia akawa anamcheki mjomba, vipi? Mbona kama simuelewielewi? Maana kila jambo ninalolifanya anaona yeye anaenda vice versa, alafu ukizingatia sisi tupo wanaume. Mjomba akachoamua akaamua kugeuka tunakulala upande mwingine. Sasa upande wa pili huku tunamwona Prince Momo pamoja na yule mshenga wanarudi kutoka kwa baba mkwe, na Prince analalamika ile mbaya, kwa nini Momo unasema vitu vibaya kuhusiana na mimi? Sijategemea na wewe ndugu yangu kabisa. Umeona? Momo lakini anamwambia si kweli, kwani wewe ukoti taka, wewe ukusanyi taka? Prince anamwambia hata kama haiwezekani wewe useme vitu vibaya kutoka kwa baba mkwe, alafu ukizingatia mimi pale nataka kuchukua mke, kwa nini unasema vitu kama hivyo? Ila mwisho wa siku mshenga akamwambia a, huu sio muda wa kulumbana, cha kufanya twende tu tukajipange kama baba mkwe alivyosema, na kisha wakaondoka pale. Okay, tunazidi kusonga katika series yetu pendwa ya Mjomba. Umeona, kama nilivyokuambia hapo awali, basi ukitaka kuipata hii series yetu ingia pale YouTube na search Ansfilm, lakini vile vile nimekuwekea hapo linki chini kwenye comment au kwenye description pia. Ukiingia utaikuta linki na ukaangalie mzigo mkali wapo. Umeona? Basi Fatuma akaamua kumuita Momo na kumueleza ya kwamba sijapenda kabisa kitu ambacho umeenda kuongea mbele ya baba yangu, alafu ukizingatia yule rafiki yako, kwa nini umeenda kuongea mambo ya ovyo kama yale? Bwana Momo akamwambia naomba unisamehe kwa sababu ilikuwa sio akili yangu, nilikula ganja na nilivuta bangi. Kwa hiyo Bi Fatuma naomba unisamehe kwa hilo. Ila Fatuma akamwambia ukihitaji mimi nikusamehe kweli, nahitaji wewe uende kwa baba yangu na kumwomba msamaha na ukamwambia kwamba wewe ulikula bangi na ile ilikuwa sio akili yako, japo ilikuwa ngumu kwa bwana Momo. Akasema hamna shida, nitajikaza hivyo hivyo na kwenda kwa baba mkwe ili nikamuombe msamaha. Upande wa pili tunamuona Mkinga amekaa na anakula miogo, lakini hatujui hiyo miogo anamlia nani mpaka dakika hii, huku akiwa anajiongelesha mwenyewe, bwana, hii miogo itakuwa ni ya Tabora au Ichemba, lakini kwa utamu wa miogo hii bwana itakuwa ni ya Ichemba. Mara ghafla akaingia yule binti. Yule binti alivyoingia ndani, basi Mkinga akamwangalia na akamkumbuka, huyu ndio binti ambaye nilimtolea kondomu na kutaka kumfanya kitu kibaya, lakini yule binti hakujali kwamba huyu alikuwa anataka kufanya nini, na akamuulizia Ansi, huku Mkinga akamwambia Ansi atakuja, basi wewe njoo kae chini, lakini binti akawa anakataa kabisa. Kwa hiyo katika mavutano mavutano, binti huku kukataa, mara kidogo Ansi akaingia na kutana na lile swala. Ansi akamwangalia sana mjomba wake Mkinga na akamaindi mno. Kisha baada ya pale akaamua kumchukua binti na kutoka naye nje na kumweleza ya kwamba naomba unisamee mimi, lakini binti analalamika sana, anamwambia mjomba wako alichokuwa anataka kukifanya sijakipenda kabisa, yani sijakipenda na nimeghafilika, na tena ili ukitaka nije siku nyingine basi inabidi umuondoe mjomba wako na mimi ndo nije. Lakini Ansi akamwomba msamaha sana, akamwambia naomba unisamee mimi kwa sababu mjomba wangu hana akili nzuri, kwa hiyo naomba unisamee kabisa. Basi binti baada ya pale akakubali na Ansi akaingia ndani na kisha binti yeye akaondoka. Ndo wa pili tunamwona anakuja Manyanya. Manyanya ambaye ni baba yake Fatuma, amekuja kwa Kidagaa, alafu anamuulizia mwanaye. Inamaanisha ya kwamba Kidagaa Manyanya ni mwanaye vile vile, na Manyanya anamuulizia mwanaye ambaye ni Kiromo aliyekuwa ndani. Na Kidagaa anamkataa sana, anamwambia siku zote huku ulikuwa wapi na leo useme huu ni mwanao. Kwa hiyo siri ya kwamba kumbe Manyanya ukiachana na kuwa na mtoto wake Fatuma, kumbe ana mtoto wake mwingine anaitwa Kiromo. Yaani inamaanisha na watoto wawili wa kike na wa kiume. E bwana, mara kidogo Kiromo anatokea ndani na kumuuliza bibi, vipi, mbona kama nasikia malumbano hapa? Kisha baada ya pale Kiromo akaamua kumtimua baba yake bila mwenyewe kujua kwamba ni baba yake. E bwana, hii ni hatari, sio poa bwana. Basi Kiromo akaamua kumtimua baba yake pale, lakini hafahamu chochote kwamba huyu ni baba yake. Kisha baada ya pale akamuuliza huyu ni nani? Kidagaa akamwambia huyo ni mtu tu kama watu mwingine, alikuwa ananisumbua, kwa hiyo wewe mpotezee tu.
Kisha pale Kiromo akaingia ndani. Inamaanisha ya kwamba kumbe Kiromo ana baba na ambaye baba yake ni Manyanya. Na Manyanya huyo na mtoto ambaye ni Fatma. Tuzidi kusonga mbele na tutajua nini kinachoendelea. Haya, upande wa pili tunamwona Hansi na Mkinga pale. Hansi akiwa amelala na Mkinga anaingia na kumshangaa mjomba wake. Mjomba vipi, mbona umelala sasa hivi mchana? Na kutaka kumwamsha, lakini Hansi hakuamka. Mkinga kaona huyu mbona haamki sasa, na akaamua kuchukua kikopo cha mafuta na kumpaka mgongoni. Hi? Baada ya Hansi kupakwa mafuta mgongoni, akashtuka na kumwangalia mjomba wake huku akiwa na hasira sana, akiwa na mind. Akamwambia, vipi mjomba, mbona nipaka mafuta mgongoni? Alafu kizingatia mimi ni mtoto wa kiume, isitoshe nimetunza uvulana wangu toka mdogo mpaka sasa hivi, mbona unataka kuniharibu uvulana wangu mjomba? Sikuelewi. Basi Hansi aliongea sana huku akiwa amekasirisha na akamwambia, basi kaa mwenyewe, maana umeshaniharibia usingizi wangu. Mjomba yule Mkinga kaona vile Hansi kaondoka, akamwambia, wewe susa, niachie kitanda changu mwenyewe, maana naona ulilalalala tu ovyo. Baada pale sasa tunaona upande wa pili Kiromo amekaa mwenyewe akiwa anavuta sigara. Mara ghafla yule Manyanya akaja na kuanza kuongea naye na akaanza kumwambia ya kwamba mimi ndiye baba yako mzazi. Kiromo anacheka akamwambia, hapana, mimi baba yangu ameshafariki muda mrefu. Lakini Manyanya anahangaika na kumwambia ya kwamba huu ni ukweli, ila bibi yako anafosi tu kukudanganya ya kwamba mimi sio baba yako, kwamba baba yako amefariki ni uongo mtupu, ambao baba yako ni mimi hapa na nipo hai. Baada ya kuona vile bwana Kiromo anaona kama anamchanganya, akaamua kumtimua, tukamwambia toka we mzee, hebu usije ukaniharibia siku yangu hapa. Manyanya akaona jinsi inabidi aondoke, lakini roho inamuuma sana kumuona mtoto wake wa kiume anamfukuza huku akawa anamwangalia, ila da inahuzunisha sana. Manyanya kuwa hana jinsi, anakamua kusepa na Kiromo akawa anamwangalia tu na kahisi yule mzee labda amechanganyikiwa. Baada ya pale bwana tunamwona Mkinga akiwa na korokochoa korokochoa taa huku akiwa anaitengeneza. Mara Hansi akaingia na kuanza kumuuliza mjomba, vipi unafanya nini hapo? Mkinga akawa anamjibu ya kwamba mimi natengeneza taa, maana nilikuwa kitambo mimi fundi. Mjomba anamwambia kweli mjomba ulikuwa fundi? Anamwambia hey, mimi mjomba, mimi bwana nimesomea ufundi sana, tena kuna watu ambao nimesoma nao sasa hivi hapo Ichemba wanafanya vizuri sana, ni mafundi wakubwa. Mjomba akamwambia kweli? Haya, subiri nitaona kama ni kweli wewe mjomba ni fundi. Mkinga akamwambia ya kwamba ukitaka kuamini subiri nimalize hapa na njoo utesti. Basi haya, Hansi akiwa anasubiria njoo utesti hapa, kweli Hansi akaenda akatesti. Ile kutesti kutaka kuwasha taa, mama yangu kapigwa shoti nyingi. Ah! Mjomba akamwangalia ambaye ni Mkinga, na kisha Mkinga akaondoka, akamwacha mjomba peke yake pale akiwa anasonona kitandani. Baada ya Kiromo kutoka kule ametibuliwa na yule mzee akiwa na mawazo na maneno akiwa anajirudia rudia ya kwamba eti mimi ni baba yako. Kiromo anaona kama anachanganyikiwa, huyu mzee ananiambia nini? Mara akatokea bibi yake pale na kuanza kumueleza, kwani bibi, kuna siri gani ya yule mtu ambaye alikuja siku ile hapa na kuanza kuongea naye afu kisha mimi nikamfukuza? Bibi yake anamwambia ya kwamba yule mtu achana naye, hana umuhimu wowote, yule ni mtu kama watu wengine, kwa hiyo asikusumbue. Ukiona nakusumbua sana, basi mjukuu wangu nenda karipoti. Basi Kiromo akamwangalia bibi yake huku akiwa elewelewi, maana kila anachoambiwa anaona kama kuna kitu hivi ambacho anafichwa. Yaani haiwezekani mtu from nowhere aje tu na aanze kunidai ya kwamba mimi ni mtoto wake. Okay, lakini kama nilivyokuambia hapo awali, ukitaka kuipata hii full movie ingia pale YouTube kwa jina la ansfilm. Ni link nimekuwekea kwenye description pale au chini kwenye comment pia utaona. Ila kama vipi ukiona uvivu bonyeza hashtag pale, itakupeleka automatically kwenye channel yangu ya ansfilm na kwenda kuangalia mzigo uliokuwa full. Haya, tunatoka kule kwa Kidagaa pamoja na Kiromo, tunakuja huku pande mwingine ambaye yupo Mkinga pamoja na mjomba wake Hansi. Hansi baada ya kupigwa shoti nyingi sana ameamua kukaa mwenyewe na kujiliwaza huku akiwa amejikunyata. Mara Mkinga akaingia na kuanza kuongea naye, lakini kumbuka Hansi amemind sana mjomba wake kwa tukio ambalo amelifanya. Mkinga akawa anaomba msamaha, mjomba, naomba unisamehe, sikukusudia kabisa kufanya vile. Hansi akawa anamuuliza mjomba wake, kwani wewe ufundi umejifunzia wapi? Maana mimi nakuona kabisa kila kitu unachokifanya humu ndani unakuja kunikorofisha tu mimi. Mjomba akamwambia, kiukweli mjomba, mimi ni ufundi wangu tu ni wa kuonaona mitaani, lakini mimi sio fundi wa ukweli kabisa. Mjomba kamaindi, ila Kinga akawa anamuomba msamaha mjomba wake, bwana mjomba, kiukweli kwa tukio na ulilofanya naomba mimi unisamehe kabisa. Hansi akamaindi akamwambia, hebu toka basi, naomba usinitibue kwa sasa. Haya bwana, Hansi akaamua kumfukuza mjomba wake Mkinga, na Mkinga hana jinsi kwa sababu kosa kalifanya, na akaamua kuondoka tu, amwache Hansi mwenyewe na ajiliwaze.
Baada ya pale bwana, tunamwona Manyanya amemfuata Msoveti na kuanza kumwelezea ya kwamba bwana, mimi kwa sasa hivi namtaka mwanangu. Msoveti anamwambia ni kweli unamhitaji mwanao, lakini kumbuka ulikosea sana kumtelekeza mwanao na kumwachia mama yako amlee mwenyewe. Manyanya anakiri makosa yake, anamwambia Msoveti ya kwamba mimi ni kweli nimekosa kutokana na yule ni ulikuwa ujana, ukizingatia yule ndo mtoto wangu wa kiume pekee. Kwa sasa hivi mimi na mtoto wa kike tu. Kwa hiyo mimi nilikuwa nahitaji msaada wako ukaongee na Kidagaa ili niweze kuongea na mwanangu hata kidogo. Basi asiponielewa mimi sina jinsi, nitafanya uamuzi mwingine tu. Msoveti akasema hamna shida, kwa hiyo mimi nimekuelewa, ni hayo tu ambayo nimetaka kuja kukwambia. Msoveti akasema sawa, mimi nitalifanyia kazi ili swala uliokuja kuniambia. Basi Manyanya baada ya pale yeye akaamua kusepa tu. Haya sasa bwana, tunatoka kule tunamwona Mkinga akiwa na landalanda njiani, anakutana na bwana Kilomo, na Kilomo muda huo elewi njaa inamuuma, alafu ana pesa, alafu mshikaji anakuja tu anajipitisha pitisha. Basi Mkinga akawa anamuuliza ya kwamba mimi nahitaji unionyeshe sehemu ambayo anaweza kutrack simu. Kumbuka Mkinga aliibiwa simu yake alivyoenda Kariakoo, na Kilomo akamcheki akamwangalia akamwambia hela unayo? Mkinga akamwambia mimi ninao kama 50,000 hapa, wewe nionyeshe tu sehemu anaotrack simu ni wapi. Basi Kilomo akaamua kumchukua mshikaji na kumpeleka mjumbani kwenda kumfukutisha hela yake. Tunamuona tu mjomba anakimbia hana mwelekeo. Haya, upande wa pili tunamwona Ansi amekaa na Mkinga mjomba wake, na Ansi anamwambia ya kwamba mjomba, leo mimi sitaki tukorofishane kabisa, maana leo nataka niishi na amani kabisa na wewe, ili usije ukaharibu mambo yangu. Alafu jinsi unavyofahamu shemeji yako anataka kuja na anti yako akija, unajua kabisa kwamba hakupendi, maana ulimfanyia kitu ambacho hajapenda kabisa. Kwa hiyo nachokiomba mjomba, naomba uende hata ukazuule zuule, alafu baadaye tutakapomaliza mambo yetu wewe utarudi. Mjomba akakataa, akamwambia mimi siwezi kwenda kuzuula kutokana na sasa hivi jua kali, kwa nini niende kufanya hivyo mjomba? Mimi nimekuja kwa mjomba wangu, nataka ni relax. Mimi nataka kipindi unapiga show nione humu humu ndani. Mjomba kaona mbona huyu mjomba ni mbishi sana, kila jambo langu nikitaka kufanya analipangua. Basi wanapiga story kuongea hivi na vile, mara kidogo yule binti akagonga hodi. Mjomba akamwambia basi sikiliza, mimi mjomba nataka nifanye kitu kimoja hapa. Mimi nataka nijifiche chini pale. Kisha ingia huyu binti, mimi nitakuwa nimejificha nimekaa kama furushi la nguo. Basi mjomba na mjomba wake wakashikana akili bwana. Kweli Mkinga akaamua kuchukua shuka na kwenda kujifunika. Yule basi binti ambaye anaitwa Magi akaingia na kuona kile kifurushi akaanza kumuuliza Ansi, hii ni nini? Ansi akamjibu, hilo ni furushi la nguo tu. Basi wakawa wanaendelea pale na mambo yao. Kipindi wanaendelea na mambo yao, mjomba akawa anapiga chabo tu na kuchungulia kitu gani kinachoendelea. Yaani chwa chichwa kitanda tu kinalia mzee. Mkinga yeye anakula kwa macho tu. Baada ya kumaliza, Ansi na yule Mage bwana walikuwa wakiwa wanavaa nguo kupiga stori hizi na zile bwana, mjomba akaamua kutoka, maana akashindwa kuvumilia na ile mikito ya muda mrefu, na akaanza kuongea pale, bwana mjomba nisikilize, mimi nimeona kila kitu na mlichokifanya, tena jinsi ulivyomweka hivi ilikuwa vizuri sana. Mjomba akaamua da, mjomba akaona mbona kasharibu mjomba wangu huyu, na yule binti akaamua tena kuondoka. Na safari kamwambia Ansi, safari mimi tena ndo basi tena na mimi na wewe mwisho, yani ndo basi, na usije ukanitafuta tena kwa siku nyingine. Bwana Ansi kashakosa demu kutokana na mjomba wake kwa visa ambavyo anamfanyia bwana. Haya, tunatoka kule tunakuja kumuona bwana Msoveti amemuita Kilomo na kuanza kuongea naye ya kwamba bwana Kilomo, mimi naelewa kuna vitu vingi ambavyo vifahamu, lakini leo nataka nikuchane ukweli na nikwambie ukweli kabisa kuhusiana na baba yako. Kiukweli baba yako hajafariki, ila baba yako yupo hai, na yule aliyekufuata yule ndiye baba yako mzazi. Kilomo anachanganyikiwa kwa mambo ambayo anaambiwa, kama yule mtu alinifuata mwenyewe na akaniambia baba yangu, kwa hiyo nilifanya makosa sana kumfukuza, na kwa nini yule mzee ameondoka na kuniacha mwenyewe? Msoveti anamwambia ya kwamba yule mzee ni harakati tu za ujana, kwa hiyo nafikiri wewe mwenyewe jinsi ujana wako unavyokuwa wewe mwenyewe unaelewa jinsi gani ulivyo. Kilomo akamuelewa sana Msoveti, lakini Kilomo akawa na maswali mengi sana na ujiuliza, da, kumbe yule ni baba yangu. Ila Kilomo alimuelewa sana Msoveti kwa ile point ambayo ameongea. Haya bwana, kama nilivyokuambia, ukitaka full movie hii ya mjomba bwana ipo pale YouTube kwa jina la ansfilm, lakini kama utaona mambo mengi nimekuwekea link hapo kwenye description na kila kitu kwenye comment pale link ipo. Kazi kwako tu. Tunaendelea na kigongo chetu kikali kabisa ambacho kinaitwa Mjomba, na kama huja subscribe channel yangu basi wewe wa kwanza kusubscribe ili upate notification na comment pale na ushare, na pia weka maoni ili nipate kujua kitu gani niongeze na kitu gani nipunguze bwana. Haya, tunaendelea na mzigo wetu hapa wa mjomba. Haya, tunamwona Momo amemfuata Ansi mpaka magetoni kwake na kumgongea gongea, lakini ile kugonga anatoka mjomba bwana ambaye ni Mkinga, na Momo akawa anamuulizia Ansi, vipi nimemkuta? Mjomba anamjibu ya kwamba Ansi toka alivyotoka asubuhi hayupo kabisa, ametoka na ameondoka, ila sidhani kama atarudi sasa hivi, lakini kama una maagizo yoyote wewe ungeniachia tu mimi, kwa sababu ya mimi ni mjomba wake.
Momo akamwambia sawa, kwa kuwa ni mjomba wake basi nimemletea barua hii hapa, kuna harusi nimekuja kumwalika, lakini pia ukiachana na harusi anahitajika kwenye kikao ambacho kinafanyika kama saa 11 hivi ya jioni. Mjomba akamwambia basi hamna shida, mimi akifika tu nitampa hii barua na ikiwezekana kabisa mimi nitakuja naye. Yaani wewe ondoa shaka, hii barua imefika sehemu salama kabisa. Na Mkinga pale akaanza kuzingua kumuuliza mshikaji Momo kwamba kwenye siku ya harusi mademu atakuwepo. Momo akamwambia kama kawaida, na mchele kama kawaida, akawa anamtajia vyakula vya kwao pale. Basi baada ya pale Momo kukabidhi barua kwa mjomba Mbeni Mkinga, Momo akaamua kuondoka tu. Tunamwona Msoveti amemfuata Kidagaa na kumueleza ya kwamba bwana, nisikilize kwa makini tena, naomba unielewe bwana. Manyanya alinifuata na kunieleza ya kwamba anataka kuongea na mwanae, ikiwezekana akutane naye ili amwambie, au kama utaiona ngumu basi wewe inabidi umwambie Kiromo mjukuu wako ya kwamba baba yako yupo hai na tena nakuomba sana. Lakini Kidagaa anakataa kabisa kumwambia ya kwamba tangu mwanangu aondoke kaniachia huyu mjukuu, nimemlea mwenyewe, nimemsomesha mpaka pale alipo, tena nakuomba usije ukasubutu tena kuniambia masuala haya. Umeona? Basi Kidagaa akamaindi sana na kuamua kumfukuza Msoveti, ila Kidagaa akaweka nadhiri ya kwamba safari hii huyu Manyanya mimi nitamkomesha, nitamfanyia kitu chochote ili asifuatilie kabisa ili swala la kumhitaji mwanae. Haya bwana, baada ya pale Msoveti kweli akaondoka, hakutaka ubishi kabisa kuhusiana na Kidagaa. Bwana Bi Kidagaa ile nazi aliyoiweka tunaona ameshika nazi na kuanza kunena maneno yake ya ajabu ajabu, akiwa anamnenea nani? Anakiwa anamnenea Manyanya ili aliache kabisa ili swala la kumfuatilia mwanae ambaye ni Kiromo bwana kweli. Eh bwana. Sasa Kidagaa akaamua kuivunja nazi chini. Ile kuivunja nazi chini, upande wa pili tunamuona Manyanya amepata uchizi wa ghafla na akawa anaugua uchizi kabisa yani. Yaani akawa chizi hajielewi. Ah! Se binadamu kweli wabaya, kitu sijawahi kuona kwamba mtu anamhitaji mwanae alafu unaenda kumfanyia ubaya. Na kweli amejishusha Manyanya japo alikuwa anaomba msamaha, lakini ndio hivyo imeshatokea. Haya bwana, tunatoka pale Kidagaa ameshafanikiwa kumfanya chizi Manyanya bwana, lakini kumbuka ni mwanae mzazi kabisa wa kumzaa. Da, hii inasikitisha mno. Haya, tuendelee bwana na movie yetu ya mjomba. Haya bwana, tunatoka kule tunakuja upande wa pili kwenye kikao bwana. Kweli Mkinga pamoja na ndugu yake Hansi wameitikia kikao cha Prince ambaye anataka kuoa. Ile Mkinga kufika pale bwana akawa anawasalimia, ila katika kusalimia akamsalimia mpaka mtu ambaye amekuja naye ambaye ni mjomba wake bwana. Lakini kikao ambacho kinajadilika pale ni kupanga kamati tofauti tofauti, hususan kama chakula, mziki pamoja na vitu vingine. Haya bwana, bwana Hansi akaamua kunyoosha kidole akasema, bwana mimi nataka niwe kwenye upande wa chakula. Mkinga akadakia lile swala akamwambia, kwa nini uchukue wewe? Kwa nini uchukue wewe? Huku akiwa anafoka kabisa. He? Wale watu wote wakaamua kumwangalia Mkinga na kumshangaa. Huyu anaongea nini? Mbona anaongea kitu ambacho hakieleweki kabisa na kitu ambacho hakimuhusu? Haya bwana. Sasa kama nilivyokuambia, kipande cha 7, cha 8 na cha 9 nitakuletea siku nyingine. Kwa leo naomba niishie hapa kabisa. Lakini ukitaka full movie kama nilivyokuambia hapo awali, ingia kwenye YouTube pale search ansfilm au link nimekuwekea kwenye description na comment hapo chini. Basi nikuage kwa mara nyingine tena na tukutane wiki ijayo.